Nayo ni mambo na hali ya kisiasa katika nchi. Kwa mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika nchi yetu, tumejithibitishia bila shaka kwamba serikali ya awamu ya tano imeonyesha uwazi na kwa vitendo kwamba haiko tayari kufuata katiba na sheria za nchi katika utendaji wake wa kazi. Imejipambanua wazi kuwa haiheshimu demokrasia. Haki za binadamu zimeendelea kuvunjwa na serikali, viongozi wake na vyombo vyake, na hakuna hatua zozote zinazoonyesha kuchukuliwa ili kudhibiti hali hii. Baadhi ya vitendo mahususi ambavyo vimekuwa vinatendwa na serikali ambacho ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria, ni pamoja na makatazo ya mikutano na shughuli za vyama vya siasa. Wote mnatambua sisi kama wadau vyombo vya siasa ni watu tunaongoza makundi makubwa ya watu ambayo yana wawakilishi katika maeneo kadha wa kadha ya nchi yetu, lakini wakati rais anatoa katazo kwa sisi kufanya kazi ya siasa, yeye, serikali yake na chama chake wanafanya shughuli hizo bila hofu hata kidogo, na hili jambo ni kinyume kabisa na haki, ni kinyume kabisa na katiba ya nchi na sheria namba 5 inayotambua uwepo na inayotoa uhalali wa vyama vya siasa kutekeleza majukumu yake. Tumeshuhudia katika kipindi hiki uwepo wa mauaji, unyanyasaji na uonevu unaofanywa dhidi ya viongozi na wafuasi wa vyama vyetu vya upinzani. Sasa wako wengi ambao wameshtakiwa, wamebambikiziwa kesi, wamefungwa, wameendelea kupata madhira mbalimbali, wakiwemo viongozi waandamizi, wakiwemo wabunge. Kuna ambao wameshambuliwa kwa risasi kama kina Mheshimiwa Tundu Lissu, kuna ambao wamepotea kama kina Mheshimiwa Ben Saanane, kuna ambao wameuawa kikatili kama kina Mheshimiwa Alphonce Mawazo aliyekuwa mwenyekiti wa CHADEMA wa mkoa wa Geita. Mambo haya yameendelea kwa muda na yanaendelea kwa wengine wengi katika mazingira ambayo kidogo yamebaki sana kuwa tatanishi. Ndugu waandishi wa habari, kipindi hiki vile vile tumeshuhudia chaguzi zimegeuzwa uwanja wa vita badala ya kushindanishwa hoja za vyama vya siasa. Chaguzi za kidemokrasia ni fursa ama ni jukwaa la kupata viongozi mbadala ambao ni chaguo la wananchi, na hatutegemei wala hatukutarajia kwamba kutafika wakati uchaguzi utageuzwa ni vita, ni kuumizana, ni kujengana chuki, ni kubaguana, na vyama vya upinzani kuonekana kama raia wa daraja la pili. Lakini chini ya utawala wa awamu ya tano tumeona kabisa mambo haya yamefanyika na yanaonekana kwamba hayaisumbui serikali, kwa sababu sasa vyama vya upinzani vimegeuzwa kuwa punching bag ya viongozi na watawala wote wa serikali na Chama cha Mapinduzi, kwamba unavyoweza kuadhibu viongozi wa upinzani ndivyo hivyo unakuwa umequalify kutunukiwa aidha cheo ama zawadi nyingine yote ile, kwa sababu tu umeonyesha ukatili uliopitiliza bila kuheshimu sheria dhidi ya vyama vya upinzani. Tumeona katika kipindi hiki watu wanatekwa, wanateswa, wengine wanapotezwa. Waandishi wa habari, nyinyi mtakuwa washahidi kwamba mwandishi mwenzenu Bwana AZORY amepotea sasa ni siku karibu wiki ya tatu hii katika mazingira ya kutatanisha, akiwa chini ya vyombo vya dola. Serikali haijatoka na kauli yoyote iliyothabiti kwamba huyu mtu amekwenda wapi. Taarifa ilipo kwamba alimfuata mkewe shambani akiwa na watu wa dola, wakaenda nyumbani kwake kukagua. Huyu mtu akapotezwa kwa sababu alikuwa anafanya kazi yake ya uandishi wa habari. Sasa hakuna tena anayekuwa salama. Vyombo vya habari vimethibitiwa. Sasa waandishi wa habari mmoja mmoja mnathibitiwa, magazeti yanafungiwa, sheria mbalimbali zinatumika kukandamiza haki ya habari katika taifa. Hali kadhalika jambo hili ni uvunjwaji wa katiba. Tumeona ghafla miili ya watu imeanza kuokotwa kwenye fukwe za bahari zetu kama vile ni jambo la kawaida, na watu hawa wamefungwa kwenye mifuko, na sio mara moja wala mara mbili, linaanza kuwa ni zoezi linalozoeleka. Serikali haitoki na tamko lolote ambalo liko rasmi.
Haisemi. Lakini tunakuta watu katika fukwe zetu, hatuelezi hao watu wanatoka wapi. Na mara chache serikali ikitoa tamko inatoa tamko ambalo linaongeza ukakasi. Kwa mfano anasema oh, pengine hao ni wakimbizi kutoka nchi za nje. Hata kama wametoka nchi za nje, tuambiwe basi wametoka nchi gani na kwa utaratibu gani. Na kwa sababu mambo haya kuna watu wasiojulikana na wanaojulikana, uchunguzi wa kiserikali umeonyesha mara nyingi kutokuweza kutupa majibu. Sisi tumeofa mara kadhaa kwamba kuna mataifa ya nje yako tayari kutupa vyombo vya uchunguzi vilivyoko huru viisaidie serikali, kwa sababu serikali inaonekana aidha haina dhamira ama haina uwezo wa kufanya uchunguzi. Lakini wenzetu hawa hawataki, kwa sababu panaonekana pana mkakati maalum wa serikali kuwalinda hao wasiojulikana, kwa sababu tunaamini sisi wanajulikana na wanawafahamu. Nimezungumzia swala la vyombo vya habari, uhuru wetu wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni vyombo muhimu katika kuhabarisha na kuelimisha wananchi. Ninyi mmekuwa kimya tu, na washukuru ndugu zangu wa TBC leo wapo hapa. Chaguzi hizi zimetufundisha mambo mengi sana kama wadau wa kisiasa. Yako mambo mengi tuliyasikia tukafikiri labda ni utani, lakini kupitia chaguzi hizi tumeweza kuona namna ambavyo serikali hii ya awamu ya tano haiko tayari kabisa kushindwa uchaguzi wowote. Na mtakumbuka rais alisema mtendaji yeyote wa serikali ambaye atatangaza mpinzani kushinda aiachie ofisi yake kabla pengine hajaandikiwa barua. Pengine tulifikiri ni mambo ya utani kwamba haiwezekani rais akakiuka katiba kwa kiwango hicho, wananchi wamchague X, yeye alazimishe msimamizi wa uchaguzi amtangaze Y. Lakini tumeyashuhudia kupitia uchaguzi wa kata 43. Na jambo hili limekuwa ni eye opener, ama limekuwa ni jambo lililotufungua macho kutafakari upya, hivi kweli tuko katika njia sahihi katika kujenga demokrasia nchi yetu? Hivi kweli chaguzi leo, maamuzi ya wananchi kupitia sanduku la kura ndio njia ambayo tumeamua kama taifa ifuatwe? Kwa sababu tunaona kinachotokea ni completely tofauti na hicho ambacho tulikitumaini na tulikuwa tumekipigania kwa muda mrefu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Download Global App sasa, hakika.